Haya ndugu zangu, leo nimewaiteni hapa kwa dhamira moja tu. Dhamira ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama kwa miaka 5 ya John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ndani ya miaka yake 5 amefanya maajabu ambayo kila Mtanzania anamfanya atembee kifua mbele. Na mambo mengine ambayo ameyafanya tulikuwa tunayaona kwenye TV kwa wenzetu, na mengine hatukuyategemea kabisa kama tutafikia hapa leo ambapo tunatembea kifua mbele kama Watanzania. Leo hii tunakwenda kwenye uchaguzi. Lakini niwaambie Watanzania, bara hakuna uchaguzi, uchaguzi uko Zanzibar. Hilo nalitamka mimi. Bara hakuna uchaguzi. Bara Watanzania wote hususan vijana wenzangu wanaenda kumchagua rais mmoja tu, John Pombe Magufuli. Bara tunaenda kutimiza wajibu wetu. Tunaenda kumpa asante yetu ya kuchukua kura yetu kumpigia John Pombe Magufuli. Mimi najiuliza katika akili yangu tu ya kawaida, mtu mzima na akili zako unaenda kutoa pesa yako na wewe unaenda kuchukua fomu ya kugombea urais wa bara. Mimi nadhani hiyo hela eti unaenda kumpinga Rais Magufuli kwamba na mimi nataka nigombee. Mimi nadhani hiyo fedha kwenda kuchukua fomu au kuomba chama chako kikuteue, mimi nadhani hiyo fedha ungeenda hata kutoa kwa watoto yatima ukapata baraka. Maana hakuna Mtanzania ambaye hajui alichokifanya rais huyu. Leo ukitembea kutoka Dar es Salaam ukiwa unaenda Musoma ni lami, hulali njiani. Hapa hadi Singida lami, hapa hadi Lindi lami. Dar es Salaam ndio usiseme. Upande wa mabarabara yako mawili mawili, mengine anaenda mengine anarudi. Tunaepukana na ajali ambazo si za msingi. Kwenye afya tulikuwa tunalalamika. Leo upande wa afya, zamani ulikuwa unaenda pale upande wa afya unaambiwa umekuja na gloves, umekuja na pamba. Sasa hivi hamna hicho kitu. Hamna. Kila kijiji, kila kata kina zahanati. Kina zahanati. Tukafika kwenye upande wa maji, tulikuwa na usumbufu sana maji. Sasa hivi watu wameweka kama makwela majumbani kwao, maji ya kumwaga. Tukawa tunalalamika elimu, elimu bure. Alafu wanajitokeza kundi la watu fulani wanasema oh, tumeshindikizwa na sisi tugombee urais. Urais upi? Bara hakuna urais. Bara hakuna haja ya kusema kwamba eti kuna yani hakuna bara. Uchaguzi uko Zanzibar. Lakini bara tuna rais mmoja tu ambaye kila Mtanzania mwenye akili timamu, kila Mtanzania mwenye akili timamu anaenda kumpigia kura mtu huyu kurudisha fadhila, John Pombe Magufuli. Basi mimi nitawaona vibeko,
Hiyo muda mrefu sana.
na ni vibeko kweli wanaochukua fomu eti wanataka nao waonekane
Zipo hiyo namba
na wajitokeza eti kumpinga Rais Magufuli.
unatumia WhatsApp.
Hawa watu inawezekana hata wake hawana. Maana unaamkaje unamwaga kabisa mke wako eti mke wangu naondoka, unaenda wapi? Naenda kuchukua fomu, nataka nigombee urais. Nyumba yako yenyewe inakushinda kuwa rais. Ndani ya nyumba kwako yenyewe kuna kushinda kuwa rais. Utaweza kutuongoza si? Kwa hiyo hiyo ni moja ya mifumo ambayo tunataka kusema. Na mimi nasimama hapa nataka kusema nawaahidi na ninawaomba vijana wenzangu wa taifa la Tanzania, sio muda sasa wa kurudi nyuma. Sio muda. Ni muda wa kijana kujitambua na kufika mbele kwenye malengo na dhamira ya kweli na kuwa wazalendo katika taifa hili.
Vijana tulikuwa tunakaa kijiweni tu, hatujui majukumu yetu. Tulikuwa tunasubiri mapedeje waje, oya njoo kijiweni. Unakunywa bia zako tatu, hujui hata hela imetoka wapi. Lakini leo kijana anaamka anaenda kufanya kazi, anakula jasho lake. Na hiyo ndio Tanzania ya John Pombe Magufuli. Tunao watu tulikuwa tunawasujudia miungu watu, leo hawapo katika taifa hili. Kumbe ilikuwa mijizi. Walikuwa wanatunyonya mpaka sisi maskini, kumbe hela zetu bado tulikuwa tunawanyenyekea. Lakini leo Tanzania tunatembea kifua mbele kabisa kabisa. Tunao vijana hawajapoteka, wanafanya kazi. Vijana wenzangu, tusirudi nyuma kumsapoti Rais Magufuli. Tusirudi nyuma. Tulikuwa nyuma sana, hakuna kurudi nyuma. Nyuma kubaya. Nyie mnajua kama nyuma kubaya. Na wote hapa mnatambua nyuma hatari. Wote hapa mnatambua nyuma hatari. Twende mbele. Magufuli anatambia twende mbele. Nyuma jamani hatari. Kurudi nyuma unaukaribisha umaskini. Niwaombe wasanii wenzangu, kama kuna msanii yupo chama fulani, ndio muda wa kurudi nyumbani. Nyumbani kumenoga sana. Maendeleo ya sanaa sasa yanakuja kwa kivumbi. Sina imani kama tutapata msanii ambaye atazunguka kwenye kampeni ya kumpinga Rais Magufuli. Sina imani. Na kama tutampata, nitamwomba Ummy Mwalimu achukue vipimo vyote vya kumpima ndani ya akili yake. Vyote. Inawezekana hayuko vizuri. Vyote inawezekana hayuko vizuri. Hebu. Na mimi natangaza leo, hakuna msanii ambaye hamuungi mkono Rais Magufuli. Hakuna. Ajitokeze mmoja, hakuna. Wote tunamweka kwenye maombi, wote kwenye Instagram zetu, kwenye online zetu, na kwa juhudi zetu tutahakikisha Magufuli anarudi kutuongoza tena kwa kishindo cha hali ya juu. Lakini pili, ndugu zangu, Magufuli ametoa mwanya kwa viongozi wadogo, vijana. Hii ilikuwa history. Zamani ukiambiwa waziri anateua baraza la mawaziri, unajua kabisa nafasi hii ya mzee fulani. Unajua kabisa hii bwana, nafasi hii ya mzee fulani, hii nafasi ya mzee fulani. Sasa hivi vijana wamepewa mwanya, na vijana hawa hawajatuangusha, hawajakuwa na tamaa. Niwapongeze sana Salum Hapi, Anthony Mavunde, Paul Makonda, Jokate Mwegelo, Juma Uwesu na wengineo wengi wamesimama kidete kuhakikisha kabisa kabisa kwamba vijana wanakuwa mstari wa mbele na wanalitumikia taifa hili kwa dhati. Sasa nyie wote ni mashahidi, niliwaambia naenda Iringa. Wakati natangaza naenda Iringa, mkajua utani utani. Iringa hali ilipokuwa mbaya, mtu mmoja Iringa kule akatibuka akasema yeye anataka urais. Ubunge hajatimiza matakwa, anataka urais. Ndio maana nasema huu urais jamani sio wa mchezo. Sio wa mchezo mchezo. Ndoa yako umeshindwa kuhimili, kuijenga vizuri, unataka urais. Dhamira ya kuwa mbunge wa Iringa ipo. Nia ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Na sababu ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Iringa leo inatakiwa iwe hata na TV yake, Iringa TV. Iringa tunatakiwa tuwe na gazeti letu, Iringa Leo. Tuna kila sababu. Iringa kuna utalii. Iringa tunatakiwa tuwe na tamasha kubwa la kila Wajerumani walipata tabu sana, Iringa ipo ndio inaongoza. Lazima tudumishe mila na desturi zetu. Nani anaiongelea Iringa zaidi yangu? Iringa ina mkuu wa mkoa kijana, imesonga mbele, lakini tunaangushwa na siasa ambazo hazina maendeleo, siasa za porojo. Wakati wa Tanzania wako au wananchi wako waliokuchagua wanakufa njaa, wewe unawaletea siasa. Ukiambiwa umeleta maendeleo gani, unasema oh, nimewaunganisha. Sisi tumeunganishwa toka enzi za Nyerere, tumeunganishwa. Kaja mzee Mkapa katuunganisha, kaja mzee Mwinyi katuunganisha, kaja mzee Kikwete katuunganisha, kaja mzee Magufuli katufanya ndugu. Leo anatokea mtu anasema eti oh, mimi uongozi wangu wote nilikuwa nawaunganisha wana Iringa. Nothing. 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 Sio hoja. Sio hoja. Sasa mimi naenda kugombea Iringa. Kwanza nitakuwa mbunge wa kwanza machachari, mbunge mwenye hoja, mfupi, mwenye nidhamu, lakini nitakuwa mbunge ambaye naenda kuleta maendeleo. Na kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa usikate tamaa. Mkeo akiwa pregnant, akiwa na mimba mkeo, mtoto bahati mbaya, huwezi kumwacha mkeo. Si bahati mbaya, unamwachaje mkeo? Unapiga tizi, unarudi tena kambini, kitu kinaitika. Ndio dhamira yetu kwa taifa letu. Kwa hiyo mimi niseme nitakwenda Iringa na tumejipanga, na nimejipanga zaidi na Iringa, na Iringa inanihitaji. Nitakwenda kuchukua fomu Iringa. Kinondoni nimewachia vijana wengine.
Nitoke hapo nipite.
Narudi nyumbani